Huru kutoka kwa hofu, wasiwasi, mashaka katika ndani yako. Yaani ndani ya moyo wako uko huru na hofu, uko huru na mashaka, uko huru na misukosuko ya ndani. Unapitia kitu fulani lakini una utulivu. Unapitia hali fulani lakini una wasiwasi. Tarehe waliosema wanahitaji ulipe hiki kitu imefika, lakini una hofu. Inamaanisha Mungu amekupa amani yake. God has given you his peace. Ni kuwa huru na mashaka, wasiwasi, hofu. Hauna kabisa ile conflict ya ndani. So haupimi maisha yako na nje, pima maisha yako na ndani. Unachopitia wewe, hali yako ya ndani ikoje? Kuna utulivu, kuna ile calm, mawazo yako hayapigani, hayashindani, hofu hazijakamata moyo wako. Inamaanisha nini? Mungu amekupa amani, inamaanisha yumo. Isaya sura ya 26 mstari wa 3. Angalia amani ya Bwana. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Utamlinda kwa amani kamilifu. Biblia inasema he will keep you in perfect peace whose mind is focused on him. Atakulinda na amani kamilifu. Haijalishi uko ndani ya moto, moyo wako una utulivu, akili zako hazina wasiwasi, kuna utulivu ndani, hauna hofu, hauna mashaka, hauna wasiwasi. Hiyo ndio inaitwa amani ya Bwana. Namba 2, amani ya Bwana inamaanisha nini, pastor? Amani ya Bwana inamaanisha utulivu wa akili na moyo katikati ya dhoruba. Calm of mind and heart in the midst of a storm. Utulivu wa akili na moyo katikati ya dhoruba. Dhoruba na pressure za maisha zitakuwepo. Mapito na changamoto zitakuwepo. Sisi zote tuna vipindi ambavyo tunavipitia. Kuna hali zitatuinukia. Amani ya Mungu ni nini? Ni utulivu wa moyo na akili. Usipochunga, adui anaweza chamsha akili yako. Unakaa ni kama kichwa kinataka kulipuka. Moyo hautulii. Moyo una rest. Watu wanakuona unatabasamu lakini unakufa ndani. Hii ni kukuonyesha una amani ya Bwana. Amani ya Bwana ni utulivu wa akili. Hauna wasiwasi kabisa. Ndani ya dhoruba, angalia ili andiko mtu wa Mungu, Marko sura ya 4 mstari wa 37 hadi 38. Ukoje? Kuna watu ambao unasema pastor, tunapambana, tunapambana. Unapambana mwenyewe, sio Mungu hayumo ndani. Kwa sababu gani? Mungu akiwa ndani kuna utulivu wa moyo na akili. Angalia Marko sura 4, picha kamili ndio hii. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, dhoruba kuu, dhoruba kuu, sio kidogo, ya upepo. Wako wapi hawa? Biblia inasema mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Biblia inasema wako katikati ya bahari, sio kwamba wako ukingoni, hapana, katikati. Hauoni nyumba, hauoni chochote. Nishawaipitia. Biblia inasema naye mwenyewe alikuwepo katika shedri, amelala. Katika dhoruba hiyo, katika hiyo hali ya mawimbi, Biblia inasema amani ilikuwepo ya kutosha, amelala. Amelala. Maana yake ni nini? Katikati ya dhoruba, amani ipo ndani ya moyo wako na ipo katika akili zako. Hauvurugiki. Hakuna kinachokusumbua, kwa sababu kuna mahali ambapo umeweka imani yako. Leo hii unapokea amani ya Bwana katika jina la Yesu. Amelala ndani ya chombo. Hao wengine hawana amani, yeye anayo. Ndio inaitwa amani ya Bwana. Namba 3, amani ya Bwana ni nini? Amani ya Bwana ni utulivu. Utulivu wa moyo kwa sababu ya uhakika ulionao katika uaminifu wake. Kuna utulivu wa moyo wako Kwa sababu kuna kitu kimekuhakikishia. Sio kwamba tu umetulia kwa sababu yote yatakuwa sawa. Sio kwamba tu umetulia kwa sababu haujui cha kusema. Kuna utulivu kwa sababu ghafla kuna uhakika umekuja ndani ya moyo wako. Kuna ahadi imechipuka ndani ya moyo wako ambayo imekupa utulivu. Kuna neno ambalo limeinuka katika moyo wako limekupa uhakika ya kwamba ni hivi, haijalishi kitakachotokea, ni lazima utafika unakokwenda. Hii ndio inaitwa amani ya Bwana. Isaya 32 mstari wa 17. Calm, a state of calm and assurance. Kuna utulivu na uhakika. Nisikilize, usiwe tu na utulivu. Una utulivu na una uhakika ya kwamba ni hivi, wote wanaweza wakaangamia lakini sio mimi. Wote wanaweza wakaharibikiwa lakini sio mimi. Chochote chaweza kufanyika hapa lakini sio mimi. Kwa nini? Kuna neno ambalo limo katika moyo wako ambalo limekupa huo utulivu. Haujatulia kwa sababu umekaa karibu na baba mzazi. Haujatulia kwa sababu una kazi nzuri. Kuna uhakika ambao umesukumwa ndani ya moyo wako. Angalia uone ili andiko. Na kazi ya haki itakuwa ni amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Amani ni ile tumaini limo ndani ya moyo wako. Uhakika umo katika moyo wako. There is an assurance. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza, kuna kitu ambacho kimekamata moyo wako ya kwamba usiogope. Kuna kitu ambacho naenda kufanya. Hii ndio inaitwa amani. Hebu tusonge mbele kidogo. Cha kwanza kabisa, amani ya Mungu. Unatakana ujue amani, Mungu ni Mungu wa amani. God is a God of peace. Nitaeleza. Mungu ni Mungu wa amani. Hili unatakana ulishike. Amani sio kitu. Amani sio sehemu ya Mungu. Mungu mwenyewe ni amani. God himself is peace. So inamaanisha nini? Unapoona amani ujue Mungu yupo. Yaani unatakana utoke na hili neno hapa ya kwamba amani, Mungu ni Mungu wa amani. Amani sio kitu. Kama tu vile tunafundishwa pale uwanjani ya kwamba uaminifu sio kitu, uaminifu ni Mungu. Vile vile amani sio kitu, amani ni Mungu. Mungu ni Mungu wa amani. Unapoona hauna amani inamaanisha Mungu hayupo. Unapoona amani inamaanisha Mungu yupo. So kuna vitu ambavyo unang'ang'ana kutafuta suluhu, ungelitafuta Mungu aingie ndani. Kuna hali ambayo unaipitia, unajaribu kupata jibu. Huna amani ya kifedha kwa sababu Mungu hayumo katika uchumi wako. Huna amani katika ndoa kwa sababu Mungu hayupo katika ndoa yako au katika fedha zako. Huna amani katika maamuzi unayotaka kuyafanya, sio kwa sababu kuna kitu amani imeibiwa, kwa sababu adui hawezi akamuiba Mungu. Ni kwa sababu Mungu amevurugwa, hayupo katika unachofanya. Mungu ni Mungu wa amani. Kitabu cha Warumi sura ya 15 na mstari wa 33. Takuelewa hili litakusaidia. Mungu wa amani. Sio Mungu atakuja na amani, ni Mungu mwenyewe ni amani. Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. So ukiona amani inamaanisha Mungu yupo. Taifa ambalo halina amani inamaanisha Mungu hayupo kwa hilo taifa, walishaliweka kwa mizimu siku nyingi. Familia ambayo haina amani inamaanisha Mungu hayupo pale, mlisamuondoa. Mnachohitaji nyinyi ni kutafuta Mungu arudi. Akisharudi anakuja na amani. Nisikilize watu wa Mungu, popote rais anaenda, yeye huenda na serikali yake. Rais akija Kirumba, serikali ya Tanzania ipo Kirumba. Mahala pale ndio serikali. Atatembea na vyombo vyake. Mkuu wa polisi utamuona pale, mkuu wa mkoa yuko pale, waziri wa vitu fulani wako pale, serikali iko pale, hata kama ni masaa mawili tu. Na Mungu akienda mahali, yeye hutembea na serikali yake. Na serikali ya Mungu ni hii, amani. So kama unafanya kitu na Amani haipo inamaanisha kaka unafanya mwenyewe. Unaweza ona kwa jinsi gani umejaribu kutafuta suluhu haupati kwa sababu unafanya mwenyewe. Mungu ni Mungu wa amani. Na unisikilize niseme kitu kimoja kuhusu hili, litakusaidia. Inamaanisha ni vigumu uwe na Mungu na maisha yako yawe chini ya pressure, yawe chini ya vituko. It's impossible. You can't be with God and be under pressure. Ukiwa naye lazima uwe na amani. Kukosa amani inamaanisha hauko naye. Ndio sababu Biblia inasema mtaujua ukweli. Ukweli mtakaoujua utakuweka huru. Nataka kuhubiri na ujumbe niliochagua kuhubiri sina amani, inamaanisha Mungu hayumo, naacha. Sihitaji hata kujaribu, naacha. Nataka kuimba na wimbo ninaotaka kuimba sina amani, inamaanisha Mungu hayumo ndani ya huu wimbo, naacha. I stop it. Why? Kwa sababu siwezi kuwa na Mungu na niwe na pressure, niwe na hofu na mashaka, haiwezekani. Hii ndio kitu ambacho natakana uchukue. Namba mbili, na vitu ambavyo natakana ujue. Amani ni baraka ya Mungu na ni mapenzi ya Mungu kwako. Hauhitaji sadaka maalum kupata amani. Hauhitaji ufanye kitu fulani upate amani. Mradi uko connected na ufalme wa Mungu, mojawapo ya faida ambayo unatakana uipate ni amani. Inamaanisha nini? Ikiwa hauna amani, inamaanisha uko disconnected na Mungu. Umekatwa. Hauna muunganiko naye. Wanaounganika na Mungu, mojawapo ya baraka ambayo watazoa kwake ni amani. Watu wa Mungu, huwezi kaa karibu na moto na ukose joto unless umerogwa. Huwezi ukakaa karibu na jiko la mkaa lenye moto alafu ukose joto. Kwa njia ipi? Ukikaa karibu na jiko la mkaa, mojawapo ya dalili ni kwamba utakuwa na joto hata kama wengine wana ubaridi. Sasa huwezi ukakaa na umejiconnect na ufalme wa Mungu ukakosa amani. Amani unayoona umekosa kaka au dada ni kwamba kuna mahali ambapo kuna disconnection na ufalme wa Mungu. Angalia kitabu cha Zaburi 29 na mstari wa 11. Zaburi 29 na mstari wa 11, nitakupa maandiko mawili hapa. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. So mojawapo ya baraka ya Mungu kwako ni amani ya Bwana. Huwezi ukaimba nimebarikiwa na una amani. Ukiwa una baraka ya Mungu ni lazima uwe na amani yake. Nitakupatia andiko lingine uone ni mapenzi yake akupe amani. Kitabu cha Isaya 26 na mstari wa 12. Angalia ni mapenzi ya Mungu, anataka uwe na amani. Bwana atatuamuria amani. God will command it. Atatuamuria. Once unaye mojawapo ya tamko lake, kabla hajakwambia mwanangu nitakupa gari, mwanangu nitakupa nyumba, cha kwanza anakuamuria amani. Bwana atatuamuria amani, maana ni wewe pia uliyetutendea kazi zetu zote. Mungu atatuamuria amani, ni mapenzi yake, ni kitu ambacho anakifanya with ease. Hahitaji kulazimishwa, hahitaji kuongwa, anahitaji tu mtu awe connected, and then amani ya Bwana itapita. And then namba tatu, hivi ni vitu vitatu ujue kuhusu amani. Sikiliza, hiki cha tatu ni cha muhimu zaidi, kitakusaidia. Amani ya Mungu ni agano. It's a covenant. Amani ya Mungu sio bahati nasibu. Amani ya Mungu sio kubahatisha. Kuna jinsi unatembea and then amani ya Mungu itakuwa na wewe. Ukienda kinyume, amani ya Mungu itakuwa kinyume na wewe. There is a way you walk. Kuna jinsi unatembea naye. Nataka niseme kitu kuhusu agano hapa. Nimesema kwa Kiingereza and then nitaigeuza kwa Kiswahili. A covenant means demands to be made by man for a delivery to be done by God. Agano inamaanisha kuna masharti ambayo yanatakana yatimizwe na mwanadamu ili Mungu akaweze kuachilia mzigo, ili Mungu akaweze kukupatia amani.
Demands to be made by man for delivery to be done by God. Ndio maana ya agano. Agano ni kwamba kuna cha wewe kufanya ili Mungu akupe alichokuahidi. Ndio maana ya agano. So ukiona umeombea kitu fulani na haukipati, inamaanisha hujafanya upande wako. Kuna mahali hujatimiza upande wako. Ndio sababu maombi yako hayajibiwi. Ndio sababu sadaka zako hazirudi. Sasa hiyo inamaanisha hizi baraka ambazo unazitafuta wewe zimefungashwa kwa amani. Nisikilize, baraka zipo katika matabaka matatu. Halo, nisikilize. Kuna baraka ya kwanza, tabaka la kwanza, baraka ambazo zimefungashwa katika pendo la Mungu. Just the love of God. Ziko free. Hauhitaji kufanya chochote. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Haukuhitaji kufanya chochote, alimtoa tu. Hizi ni baraka zimefungashwa katika pendo la Mungu. Namba 2, kuna baraka ambazo zimefungashwa katika huruma ya Mungu. Mungu amekuhurumia na akakupa kila ambacho huqualify, haustahili kuwa nacho. Alituhurumia na akatupa msamaha. Hatukuqualify kabisa kupata msamaha. Nafsi inayofanya dhambi lazima ife. Hiyo ndio ilikuwa hukumu yetu. Akatuhurumia akafa kwa ajili yetu. Hiyo ni baraka imefungashwa katika huruma zake. But namba 3, kuna baraka imefungashwa katika agano. Lazima utimize masharti ndio ukaipata. Mfano, Biblia inasema leteni zaka kamili, nitawafungulia madirisha ya mbinguni, nitawapa baraka mkose mahali pa kuweka, nitamkamata yule anayeharibu, hata haribu mazao yenu. Hiyo baraka huwezi ukaipata kwa maombi. Hiyo baraka huwezi ukaipata kwa kukemea. Imefungashwa katika agano. Unataka ufike mahala store yako imejaa. That's why kuna watu wako hapa hauwezi ukawa na hela kwa account. Hata ufanye kazi kwa njia gani, wewe hujawahi kuwa na hela kwa account na hujawahi kuwa na chakula cha kutosha kwa store. Wewe unakula leo kinaisha, unaenda kutafuta tena. Kwa sababu gani? Agano la utele linapatikana kwenye zaka. Leteni zaka kamili, nitawapa baraka mkose mahali pa kuweka. And then nitamkamata yule mharibu. Kuna watu ambao wako hapa, wewe huwezi ukaishi mwezi mzima ukiwa mzima. Lazima uumwe, watoto waumwe, gari lako liharibike, vitu vyako nyumbani viharibike, kwa sababu baraka ya ulinzi huo imefichwa katika agano la zaka. Ili uishi mwezi mzima, mwaka mzima, hauumwi, hauharibikiwi chochote. Na adui akithubutu kuharibu kitu chochote kwako, unalipwa karibu mara 7. Nitafanyaje? Hii ipo katika agano. Sasa hapa nataka unisikilize. Amani ya Bwana ni agano. It's a covenant. Kuna cha kufanya na amani ya Bwana itakuja kwako na itakwenda kila eneo. Nikuonyeshe maandiko ndio upate ninachosema hapa. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 10. So unaweza ukawa unaomba Mungu nipe amani, nipe amani, nipe amani, hakupi. Kwa sababu gani? There is a way you realign. Kuna jinsi unajiposition and then amani ya Bwana inakuja kwako naturally. Kuna vitu ambavyo Mungu ana uwezo wa kutatua na wewe naturally. Ushawahi sikia hili andiko? Anasema njia ya mtu ikimpendeza Bwana atafanya hata maadui zake wawe na amani na yeye. Maana mtu akijiconnect na Mungu, atembee naye, kuna matatizo atatatua bila yeye kushughulika. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu, kuna watu ambao tulikuja kwa Mungu wagonjwa hatukujua ametuponya. Tulistukia baadaye, nilikuanga na mafua yalienda wapi? Kumbe nilipona. Siwezi nikakumbuka niliponywa lini. Kwa sababu gani? Ulijiconnect na agano la amani. Angalia ile andiko. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa. Agano langu sio tu baraka yangu, agano langu la amani. So amani ni agano, haiendi na sura ulionayo. Dada, unaweza ukawa na sura nzuri na ukawa na ndoa chafu. Unaweza kuwa na vyeti vizuri na kazini hakukaliki. Unaweza kuwa na nyumba nzuri mno, compound kubwa, magari 7, lakini mule ndani hakukaliki. Kwa sababu gani? Amani haiendi na vitu.
Amani haiendi na sura, amani inaenda na agano. This is how you position yourself. That's why kuna watu wako hapa, analala kwa chumba hiki, analala kwa chumba kimoja tu, ana kitanda cha 6 kwa 4, ana viti vinne tu, cha kwake, cha mume wake na cha watoto wake wawili. Mgeni ukija utakaa kwa godoro au kwa mto hapo. Ana vyombo vingi, ana vikombe 6 tu. Hivyo ndio anavyo. Mshahara wake ni shilingi 180,000 kama sikosei. Lakini yule mtu ana amani. Ukienda kwako utapata kijana wako wa kwanza amekaa pale, kijana wako wa pili amekaa pale, yeye mwenyewe amekaa pale, wanakula dagaa lakini wana furaha. Somebody unaweza ukawa hapa, meza yako ya chakula cha jioni ni kuchanganya watu. Confusion ni kuchanganya. Hii ni nyama ya kuchoma, hii ni nyama ya kuchemsha, hii ni ya kukaanga, hii ni ya kuku, hii ni ya bata, hii ni ya bata mzinga. Vitu vya kuchanganya. Hii ni matunda, hii ni matunda ya beetroot ya kuongeza damu, hii ni ya kupunguza pressure. Hii ni meza ya mtu mmoja. Hata kukula wamalize, wakimaliza kukula kwa siku ni bahati. Hivi vyote walivyo navyo hivi hawawezi wakala kwa siku. Kwanza wanakula, baba mwenyewe yuko kwa bedroom kule, ana uso kilo 2. Baba mwenyewe, mama naye usiseme, watoto walishapoteza appetite. Nini hiyo? Hawana agano la amani. Wana vitu but hawana agano la amani. Nikupe andiko lingine ili liongeze uzito kidogo hapa. Ezekiel 37 mstari wa 26. Amani sio tu kitu. Hauwezi ukawekewa tu mkono ukapata amani saa. Unahitaji connection na Mungu. Unahitaji hatua fulani na Mungu. Na ndio nafundisha katika Jumapili ya leo unajua. Anasema tena nitafanya agano la amani pamoja nao. Litakuwa agano la milele pamoja nao. Nami nitawaweka na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati yao milele. Nitaweka agano langu la amani. Kuna vitu nitawaambia wafanye, wakishavifanya amani yangu itakuwa nao na itanifanya niishi nao. Haijalishi wana hali gani, haijalishi wanapitia nini. Hili linaitwa agano la amani. Nimalize andiko lingine, Warumi 14 mstari wa 19. Kuna njia za amani. Warumi 14 mstari wa 19. Ndio sababu nilikwambia usije ukachukua hili somo ni ndogo. Liko ndani sana na ndio sababu limekunyima vitu vingi. Anasema basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafuatayo kwa kujijenga. Mfuate mambo ya amani. Follow the ways of peace. Kuna njia ambazo zinakupa amani. Kuna mambo ambayo unatakana ufanye na amani itakuja kwako. Na tusonge mbele kidogo. Najenga msingi mzuri kusaidia. Kuna viwango vya amani, levels of peace, au vitengo vya amani, au makundi ya amani. Nisikilize mtu wa Mungu kabla sijasema hiki. Ili ufanikiwe, mafanikio yako yanatakana yazaliwe katika amani. Lazima kuwe na amani. Amani ambayo Mungu ataitumia kukufanikisha ina matabaka manne. Ukivuruga hata moja, hapo ndio adui anapitia kukupiga. That's why unapata mambo mabaya yanafanyika kwa watu wazuri. Ndio unapata vitu vya ajabu vinatokea kwa watu ambao hawahitaji, kwa sababu kuna lango moja la amani limevuruga. Nitumie hili neno, amani na malango manne, 4 gates of peace. Ukicheza na hata moja, hapo hapo ndio adui anapitia. Oh pastor, natoa zaka, naomba, natumika, lakini napigwa sana. Angalia malango yako ya amani. Kuna mahali ambapo umevuruga. Ndio sababu Biblia inasema tengeneza njia zako. Kuna mahali ambapo umebomoa. Kumbuka neno la Mungu linasema mwenye atavunja fence, mwenye atavunja nini? Ua, eh? Mwenye atavunja ua, nyoka itamng'ata. He that breaketh the fence, the serpent will bite him. Kuna mahali umevunja fence, haujazingirwa. So amani iko katika makundi manne. Nikupe kundi la kwanza. Kundi la kwanza la amani ni amani na Mungu. Peace with God. Una amani na Mungu. Unajua maana yake? Ni kwamba wewe na Mungu hamna beef. Wewe na Mungu hamna ugomvi. Unafanya anachosema, Unatimiza anachosema, unamtendea kila ambacho amekuagiza, una amani na Mungu. Hauna kitu unachofanya ambacho kimeenda kinyume na neno lake. Hauna kitu ambacho unafanya kimeenda kinyume na sauti yake. Inamaanisha una amani na Mungu. Jichunguze. Ukiona ugomvi ulionao katika maisha na katika moyo, kuna mahali ambapo umevunja gate. Wewe na Mungu hamko sawa. Kuna maneno ambayo Mungu amekuambia hufanyi, so ameleta ugomvi katika uchumi wako. Kuna maneno ambayo Mungu alikuambia hufanyi, so ameleta mzozo katika watoto wako. Ameruhusu, nitumie hilo neno, ameruhusu mzozo katika afya yako. Hauna amani na Mungu. Andiko ndio hili nikupe, kitabu cha Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza. Peace with God. Mwana mpotevu alipoleta vurugu na baba yake, haikuhitaji muda, alileta ugomvi na baba. Baba hakumpiga, baba hakuongea chochote kumlaani, lakini kwa kwenda kinyume na misingi ya baba yake, hakuchukua muda, umaskini ukaingia, aibu ikaingia, mateso yakaingia. Nao alichofanya ni nini? Biblia inasema alikuja tu kufanya amani na baba yake. Nitarudi kwa baba nimwambie nisamehe. Alipoleta amani na baba yake, ghafla laana zikaondoka, shida zikaondoka, mikosi ikatoka. So unaweza ona jinsi wewe unasafiri mno, unataka kwenda Nigeria niende nione mtumishi fulani aniombee, nataka niende South Africa niende nione nabii fulani anitabirie. Uhitaji unabii. Unachohitaji, tengeneza amani na Mungu. Njia zako zinapishana na njia za Mungu. Unaona ili andiko? Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokaye katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Anasema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kweni na amani na Mungu, msiende kinyume naye. Maana hili andiko ni nini? Kwa sababu mmeokoka, msikae kwa assume, fanyeni chenye Mungu anawaambia mfanye. So wewe una ugomvi na Mungu kwa fedha, na hapo hapo ndio Mungu ameruhusu ugomvi ya maisha yako. Wewe una ugomvi na Mungu katika njia zako, na Mungu naye amefunga milango yako. Ugomvi wa maisha yako ni kwa sababu huna amani na Mungu. Kitengo cha pili cha amani au lango la pili ni amani ndani yako, peace in you. Amani ndani yako, na hii ndio inayokuongoza. Hii ndio amani ambayo unatakikana uingie nayo vitani. Hii ndio amani ambayo inatakikana ikusimamie wakati unapopitia hali yoyote. Una amani ndani. Maanake umetulia ndani, akili yako imetulia na moyo wako umetulia. You are established and calm in God. Na unisikilize, unataka kufanya maamuzi ya kuinvest hela lakini huna amani ndani. Inakumaanisha nini? Inamaanisha kuna red light, kuna taa nyekundu kaka, inayokuambia kwamba usiende, tulia kwanza, hizi hela usiegeze. Lakini we unaenda tu, utapoteza licha ya kwamba unaomba, utapoteza licha ya kwamba unafunga, kwa sababu huna amani ndani. Kuonyeshe katika Biblia, angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Peace in you. Unataka kuingia katika mahusiano, huyu kaka anakupeleka nje, huyu kaka anakupa zawadi, huyu kaka anakupigia simu kila saa, lakini huna amani ndani. There is no peace in you. Inamaanisha nini? Hello, check. Kuna red light. Huyu mtu inawezekana sio sahihi kwako, ama huu sio wakati. Kuna mambo mawili hapa. Huu sio wakati wewe kuingia katika hii ndoa, or huyu mtu sio sahihi, kwa sababu shetani naye huja kama malaika wa nuru. Kwani unafikiri shetani anaweza kuwa na shida ya kukununulia chips? Hebu jiulize hili swali. Unaona shetani anaweza kuwa na shida ya kukupeleka malaika? Kama anaweza mpatie Yesu ulimwengu mzima, amwambie niinamie nikupatie ulimwengu wote na vyote vilivyo ndani, magari, nyumba, atashindwaje kukupeleka nje? So usiseme kwamba huyu jamaa ananipeleka nje, amenipeleka malaika. Look, afadhali akupeleke malaika lakini asikutolee malaika. Haleluya, asiondoe uwepo wa Bwana. Hauna amani ndani, inamaanisha kuna check. Kuna miradi nataka kufanya, ninaweka kila kitu nifanye, lakini sioni amani. Na stop. Hela ipo, watu wa kunisaidia kufanya wapo, lakini ndani sioni light. Inamaanisha ukiingia kwa hii kitu unaenda kupata shida.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kuna amani ambayo inatakana iwe ndani. Kumbuka amani ni utulivu. Calm. Kuna utulivu. Kumbuka amani ni ile tumaini hakika imo ndani yako. Unaendaje? Moyo wako unakuonyeshaje? And then namba tatu. Hili litakusaidia. Hii ni lango la tatu la amani ya Bwana. Kuna amani ya mazingira yako. Peace of environment. Mahali unapokaa, mahali ulivyozingirwa. Je, hapa ni mahali sahihi pa kufanya hiki kitu? Nataka nikupe mfano. Kuna mahali ambapo unaweza toa hela uhesabu. Mazingira ni rafiki. Unaweza ukachomoa hela na uhesabu. Kuna mahali ambapo huhitaji kutoa hela uhesabu, utakufa pale. Hele mazingira sio rafiki. Kuna mahali ambapo unaweza eleza maono yako. Unaweza ambia watu maono yako. Kuna mahali ambapo huwezi kufungua kinywa chako uambie watu unachopanga, utaharibu. Mazingira sio rafiki. Kuna mahali ambapo unaweza shirikisha mtu unachopitia, umwambie akuombee wazi wazi. Vikundi vya maombi vipo ambavyo wanaweza kuuliza, kuna mtu anaombi hapa, na uinue mkono useme halo, naomba mniombee hiki na hiki. Kuna mahali ambapo unafika unaona yale mazingira sio rafiki. Nikupe mfano. Wewe, kuna mahali ambapo, nisikilize hili litakusaidia. Kuna mahali ambapo unaweza toa ushuhuda wako wazi wazi, haswa ushuhuda wa mpenyo wa kifedha. Kuna mahali ambapo utatoa ushuhuda wa aina hiyo, we mwenyewe umejiingiza kwa shida. Kuna mahali ambapo una uwezo wa kushirikisha mtu hali ya ndoa yako. Kuna mahali ambapo unawapa kwa mafumbo. That's why nisikilize amani ya mazingira. Yesu akifika kwa Pilato anaongea. Yesu akiwa kwa Herode haongei. Akiwa kwa Pilato anamuuliza, wewe ndiye mfalme? Kimya. Wewe ndio uliyetumwa kukufa kwa ajili ya watu? Kimya. Mbona uongei sasa? Mazingira sio rafiki hapo. Akifika kwa Pilato, kwa sababu Pilato kidogo alikuwa na roho ya Mungu, wanamuuliza wewe ndio mfalme? Akanyamaza kidogo. Akamwambia, Bwana, unajua ukiongea hapa mimi nina uwezo wa kukufungua. Akamwambia umekosea. Unakosea. Ufalme ulio nao ni wa kwangu. Kwa nini aongee kwa Pilato asiongee kwa Herode? Angalia hata mwanamke huyu ambaye mtoto wake amekufa. Kwa nini asiambie Gehazi shida yake? Aenda aambie Elisha. Kwa nini? Yule mama aliangalia mazingira. Anaona uso wa Gehazi, anaona huyu baba kuna kitu ambacho hata nifanyie. So Gehazi anamfuata mama, salama. Anamwambia salama rohoni. Amebeba maiti. Gehazi anamfuata anamwambia mama, vile unavyoenda naona kuna tatizo, salama. Anamwambia salama rohoni. Nikikuangalia wewe huna cha kunipa bwana. Utanipotezea mtu, mtoto atakufa zaidi, bado roho yake iko vichakani vichakani hapa. Niache. Nataka kukimbia huku kwa nabii anisaidie. Huyu mtoto bado hajafa sawa sawa. Wewe utaniweka kwa maombi mengine hapa, na ni maombi ambayo yatanichanganya, anataka sadaka kama ulivyokuchukua kwa Hamani, utaniulia mtoto. Salama rohoni. Mama alikuwa na cheki. Alipofika kwa Elisha, karusha mtoto, kashika pacha lake. Akamwambia sikukuomba mtoto. Wewe ndio ulikuja kwangu ukaniombea mtoto, amekufa. Mwamshe mwenyewe. Umenionjesha mtoto, sitaki kuwa tena mama ambaye sina mtoto. Nipe mtoto wangu. Elisha alipata mzigo. Kukuonyesha roho ya huyu mtoto ilikuwa haijasafiri kwenda mbinguni. Unajua kuna mbingu tatu, kuna mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mtoto alikuwa bado yuko mbingu ya kwanza. Wanamuandaa ili aende mbingu ya pili. Huyu mama akamwambia rudisha. Elisha akamuombea mtoto aamke. Elisha akalala juu ya huyu mtoto, mtoto aamke. Elisha akasema nitaenda mbali zaidi. Kaweka pua na pua. Can you imagine Elisha ana ufuti wa urefu wa futi 6, mtoto ana urefu wa futi 1. Lakini ilibidi Elisha aweke pua kwa pua. So miguu imebaki kule. Soma Biblia yako uone picha. Kwa nini anahangaika hivi? Amani ya mazingira. Kuna wakati waliita Yesu, wakamwambia mtoto wa Yairo amekufa. Yesu alipoingia akaona mazingira sio rafiki. Akaambia kila mtu endeni nje. Toka. Kafukuza hawa mama waombolezaji, akaambia tokeni mwende huko nje tena mkae mita 100 kama corona. Wakabaki yeye na mama na mtoto. Mazingira yakatengenezwa. Kasema tulita 10. Mtoto akainuka. Biblia inasema akamkabidhi mama yake.
Mazingira ni rafiki. Wewe unafanya vitu fulani ambavyo vinakupa shida. Unaongea mno. Mipango yako iko sokoni. Nishawahi kufundisha hapa, Mungu hakukosea akagawa nyumba. Kuna sebule, kuna chumba cha wageni, kuna chumba cha watoto na kuna chumba kinaitwa master bedroom, ni cha baba na mama. Hizi compartments zinatakana, na kuna baraza la nje ambalo yeyote, hata mfanyakazi, kila mtu, saa ingine ukiamka asubuhi unapata mbwa amelala pale. Hizi compartments na vipanda walivyokaa kwa nyumba ndivyo unavyogawa maneno yako. Kuna maneno ya kuongea kwa chumba, hayaendi hata kwa chumba cha watoto. Kuna maneno ya kuongea kwa chumba cha watoto. Kuna maneno ambayo unaweza ongea kwa chumba cha wageni. Kuna cha kuongea sebuleni na kuna cha kuongea barazani, kwa sababu kila mtu, hata jirani anakusikia. Wewe huna vyumba, nyumba yako ni ukumbi wa muziki. Maisha ulio nayo unaishi maisha ya kiukumbi ukumbi hivi. Hayana chumba chochote chaweza kusema, mimi nina mamilioni bwana, mimi nina hela, tena napanga kununua viwanja. Mchawi anakusikia, unajua brother. Kuna mapepo yanakusikia hapa. Kuna watu wasiofaa wanakusikia hapa. Tulia. That's why unaona Yesu, angalia mazingira yake. Watu wa Mungu, niende ndani kidogo hapa. Angalia Yesu maisha yake. Ana wanafunzi 12. Ana washirika karibu 500. Ana washirika wengine maelfu. Kuna maneno ambayo Yesu anaongea na watu 7,000. Kuna maneno ambayo anaongea na watu 500. Kuna maneno anaongea na wanafunzi 12. Ndani yao wanafunzi 12 alikuwa pia na watatu: Yakobo, Petro na Yohana. Kuna maneno anaambia Yohana na Petro na Yakobo wakiwa pamoja. Anaweza wachukua ambie twende tuombe. Lakini pia kuna maneno ambayo alikuwa anaongea na Yohana tu. Yohana analala paka kwa kifua chake. So hata kwenye maombi, mkiwa kwenye kundi la maombi, kuna vitu ambavyo unaweza omba na watatu. Kuna vitu ambavyo huhitaji kuambia watu watatu, maybe ni mmoja. Sasa wewe mama, umefika mahali hata kwenye maombi kuna vitu vya nyumba unaomba na msichana wa kazi. Unaomba na msichana wa kazi. Sasa unachofanya wewe ni kwamba hauna amani ya mazingira. Na ajabu ni kwamba mnapofanya tu katika jina la Yesu, amen, limetoka. Cheki mahali ambapo unasema hiki unachokisema. Cheki mahali ambapo unakiongea hiki unachokiongea. Isaya sura ya 32 mstari wa 18. Lione ndio hili hapa. Na watu wangu watakaa katika kao la amani. My people shall dwell in peaceful habitation. Anasema na katika maskani zilizo salama. Usalama huu anaoongea kuhusu, angalia waliokuzingira, angalia eneo lako, ni mahali pa kujadili hiki. Kuna mahali ambapo unaweza ukaishi, hapa mahali haparuhusu ununue gari. Zuia mpango wako wa kununua gari. Ili eneo sio nzuri kwako kwa kununua gari, utajiletea matatizo kwa sababu mazingira sio rafiki ambao utanunua gari. Unaishi kwa nyumba ya kupanga, nyumba yenyewe huyu jamaa amekupa kwa shilingi 60,000. Kulipa kodi wewe mwenyewe unaona shida ulionayo, unasumbuana naye mara ulipe mwezi huu, afu umeenda umenunua gari pale. Yule jamaa anakuja anasema, bwana, tulikaa juzi na mke wangu tumeona tuongeze kodi. Wanaongeza kwa nini? Umeona gari? Tunaongeza kodi hapa na tunaomba utulipe miezi 6, la sivyo uondoke. Naomba univumilie. Tumevumilia. Unajua ulikuwa mwenyewe, saa hizi sasa inatakana gari lako linaharibu barabara. Gari linaharibu barabara. So kwa sababu hii naomba tuelewane bwana. Naomba nivumilie. Bwana, kama uwezi tembea. Anajua cha kushika. Ni wewe ndio ulijiletea haya. Ni wewe ndio ulijiletea matatizo. Ndio anasema watu wangu. So kuna miradi ambayo unatakana ufanye. That's why kwa Kiingereza wanasema birds of the same feathers flock together. Ndege wa manyoya yanayofanana wanaenda pamoja. So huwezi ukakaa katikati ya watu 100 ambao wanamwamini Mungu kula na kuvaa, na wewe umerundika magari kama 7 pale na umekaa katikati yao. Mazingira yako sio rafiki kukaa pale. Na tusonge mbele kidogo. Kwa nini nahitaji amani, pastor? Okay, number 4. Kabla sijaenda pale. Lango la 4 la amani ni amani na watu. Peace with people.
Lazima katika maisha yako utengeneze amani na watu. Kwanza kabisa amani na familia yako, amani na wafanyakazi wenzako, amani na marafiki zako. Lazima ujaribu kujishusha mahali unatakana ujishushe. Lazima uchunge matamshi yako kama unataka Mungu akuinue. Lazima uchunge kile unachosema. Amani na watu. Mungu hata kuinua kama una vurugu na watu, hata kuinua. Utapata unaishi uko kwa painkillers, ile kumaintain uchungu usiinuke, lakini kupata baraka kamili huwezi ukapata kwa sababu huna amani na watu. Angalia kitabu cha Mathayo, is it Marko samani, Marko sura ya 9 na mstari wa 50. Is it? Yes. Marko sura ya 9 na mstari wa 50. Marko sura ya 9 na mstari wa 50. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa nyinyi. Mungu anasema kaeni kwa amani. Hauwezi ukawa unataka Mungu akuinue na una vita na kila mtu. Kwa nyumba unayokaa ndani, huwezi ukawa Mungu akuinue wakati ambapo una vita na kila mtu. Baba yangu aliniambia kitu sijawahi sahau mpaka leo. Baba yangu alisema hivi, usiruhusu vinywa saba kukusema kwa wakati mmoja. Alisema ukipata watu saba wanasema kitu kukuhusu, hata kama uko sahihi, tulia ujichunguze, kuna tatizo. Watu saba hawawezi wakakosea. So watu saba hawawezi wakasema wewe ni mbaya. Watu saba hawawezi wakasema wewe hufai. Lazima una tatizo mahala. Tengeneza amani na watu. La sivyo hili ni langa ambalo adui atalitumia kukuumiza. Tengeneza amani na wadogo. Tengeneza amani na watu wa kawaida. Tengeneza amani na wakuu wako. Tengeneza amani na waliokuzingira. Haswa amani ya familia yako. Kwa sababu familia yako ndio makao yako makuu. That's your headquarters. Can you imagine kampuni makao makuu yamevurugika? Haiwezi kaenda. So tengeneza amani na watu. Tengeneza amani ofisini. Huyu mtu unayemuona ofisini anaweza asikuonyeshe, lakini ana umuhimu mkubwa. Hili andiko. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilitoka wapi, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua. Sasa hapa hesabu inakosea wapi? Ni boss tu kuja kwa hao watu waambie, njooni kidogo, njooni. Habari zenu, mnaendeleaje hapa bwana? Asei nimependa huduma yenu. Asei nimependa divai yenu. Hivi hii divai mnanunua kwa duka gani? Nikamwambia boss, sijali. Kuna huyu jamaa unamuona hapo, huyu anaitwa Yesu huyo. Yule jamaa amekuja akageuza maji yakawa divai. Huyu jamaa alikunywa divai bila kujua ilitoka wapi. Mpaka kesho na kesho kutwa ni mavumbo kwake. Kuanzia siku hiyo nikiwa na kikao cha staff, napokea maoni kutoka kwa mlinzi mpaka kwa mtu wa usafi, tufanye nini kanisa likue. Hawa ndio nizingira hapa. Tatizo mnaona liko wapi? Wewe una maoni gani, nini kinaweza kuboreshwa? Na hawa jamaa wanaanza kutoa vitu, unaona wanakuambia pastor, jichunge na mtu fulani, huyu mtu ni hatari. Sisi tumekuwa tukiona vile anavyoongea na wewe. Huku kwako ni mzuri, lakini kule kwa mitaa yule jamaa anaongea vitu hawa wanamsikia. Sasa wewe kwa kiburi chako, kwa ufahari wako, hauwapi nafasi. Beba msalaba wako. Amani na watu. Make sure hata huyo mdogo, make sure hata huyo ambaye hafai una amani naye. Kama ni wakati wa kumlipa, mlipe kwa heshima. Ongea naye kwa heshima. Mpe nafasi yake. Ana nafasi katika kampuni yako, ana nafasi katika mafanikio yako. Lakini ukichukua hivi hivi kaka, do you know msichana wa kazi anaweza kukuonyesha tatizo la mtoto wako? Ana uwezo kabisa. Saa ambayo mtoto anachamka anajua. Kama mtoto anavamiwa na nguvu za giza atakuambia, mama, huyu mtoto anasafiri usiku. Wewe umelala kule hujui. Mtoto anabebeshwa anaenda kufanyishwa misukule kule. Wewe hujui. Na kwa sababu ya vurugu zako, bebeshwa nenda ubebe mizigo hapo. Mtoto anaamka asubuhi kimechoka kweli. Unashangaa mbona uli? Mbona ukui? Mbona uendi? Kwa sababu ya vurugu zako. Lakini ukiwa na amani na atakwambia, mama, huyu mtoto anapenda chakula fulani. Huyu mtoto anapenda kitu fulani.
Mtoto anaumia hivi. Amani na watu. Na tusonge mbele kidogo, niweke vipengele viwili na tufunge. Kwa nini nahitaji amani, pastor? Why do I need peace? Number one, unahitaji amani ya Mungu ili Mungu aingilie kati. Mungu hatawahi pigana vita vyako kama hautatulia. Mungu hatawahi ingilia kati ya jambo lako kama hautatulia. Relax. Saa yoyote ambayo mwanadamu yuko macho, Mungu anapumzika. Na saa yoyote mwanadamu atapumzika, Mungu atakuwa macho. Chagua. Kuwa macho inamaanisha nini? Una wasiwasi, una hofu, una mashaka. Inamaanisha uko macho, unalinda jambo lako mwenyewe. Mungu yuko off, hawezi. Saa yoyote ambayo utarelax, umetulia ndani ya Mungu, unaamini katika ahadi zake, Mungu yuko kazini. Nikupe mifano miwili, alafu mingine nikupe maandiko. Angalia Adam na Hawa. Mungu aliingiaje kazini ili amtengenezee mwanaume ampe mke? Aliingiaje kazini? Adam alilala. Mungu alimlaza. Maana ya kulala sio kwamba kulala usingizi. Adam alitulia. He calmed. Biblia inasema Adam akawa na usingizi mnono. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 22. Mungu hatatenda neno lolote kubwa katika maisha yako mpaka utulie. You must calm. Ndani, nje na mazingira. Angalia hali yako, angalia hali yako ndani, angalia hali yako kwenye akili zako, angalia mazingira yako vile uliweka. Vurugu ulizonazo hizi sio kwamba zinaumiza unaowavuruga, zinakuumiza wewe. Mungu hawezi akafanya chochote. Angalia hili andiko. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Hawezi akafanya kazi hii ya kugeuza mfupa uwe mwanadamu kama Adamu anaona. Watakuwa na ubishi mkubwa sana. Watakuwa na ugomvi na Mungu. So Mungu afanyeje? Mungu alibidi ampige usingizi mzito. Adamu arelax. Mwili wake ni kama uko kwenye hali ya ganzi. Biblia inasema naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake. Nisikilize, kukata nyama ni rahisi, kupasua mafuta ni rahisi, lakini sasa kukata mfupa ndio utoe. Mfupa haukatwi na wembe, inahitaji mfupa utoke. Na Mungu anataka kugeuza mfupa kilicho cha kawaida kisiwe cha kawaida. Afanyeje? Adam sleep. Na Biblia inasema hapo ndio Mungu akatengeneza mke. Mungu anataka kugeuza vitu katika maisha yako, lakini kaka tulia. Vurugu ni nyingi. Sasa angalia vurugu zako. Una vurugu ndani, una vurugu ndani ya moyo, una vurugu katika mazingira yako. Sasa Mungu afanyeje? When man is awake, God is at rest. When man is at rest, God is awake. Mwanadamu akilala na atulie, Mungu yuko kazini. Mwanadamu akiwa kazini, Mungu ametulia. Sasa wewe mwenyewe jiingize katika agano hili. Nikupe mfano wa pili. Angalia Petro amekamatwa, kesho asubuhi wanaenda kukata kichwa. Sio kwamba wanaenda kumpiga. Matendo ya Mitume sura ya 12 naamini mstari wa 6 pale. Kesho asubuhi Petro anaenda kukata kichwa. Wameshaua Yakobo. Walikuwa washaua Yakobo. Petro anajua hatima yake ya kwamba kesho anaenda kuuawa, na hawaui kwa shindano, wanakata kichwa. Hiyo ndio ilikuwa kifo chao. Then wamemweka gerezani, ni saa 6 asubuhi ndio wanaenda kutimiza hili swala. Mungu ataingiliaje ndani ya muokoe Petro? Angalia picha pale. Biblia inasema Petro amekaa katikati ya askari wawili na miguu yake wamefunga nyororo. Mguu wamefunga kwa mguu wa huyu askari. Hata askari amefunga, unajua. I say, hao watu walikuwa sijui ndio Mafarisayo ama nini. Wamemfunga Petro, alafu wamechukua mguu wake wamefunga kwa mguu wa huyu askari. Alafu huyu askari naye mguu wake wamefunga. So hakuna wa kukimbia hapa, hatoki mtu pale. Na huyu mwingine wamefunga. Lakini angalia katika hii hali, ili Mungu aingilie kati, Petro alilala. Peter slept. Na Petro sio kwamba alisinzia, nisikilize, hakusinzia. Petro alilala kiwango cha malaika alibidi amzape kibao. Pa, amka. Walimchapa ndio aamke. Akasema, akamwambia vaa nguo zako, chukua viatu vyako. Nyororo zikadondoka.
Unaniambia kama Petro angekuwa mle ndani na amepewa simu, unaona kama Mungu angemsaidia, angepigia mawakili wote, angepigia paka mgambo, angepika kwa nzengo. Halo, mpo? Uzeni hiyo shamba iliyo magharibi mnitoe. Angepigia paka baba mkwe, baba mkwe, mwanao nitakufa kesho, hebu fanya kitu. Anahangaika paka asubuhi, angekufa free. Petro akalala, akasema mkononi mwako nimeiweka roho yangu, mapenzi yako yatimie. Kama kufa kutakupendeza sawa, kama kuishi kutakupendeza sawa. Petro aliposinzia, Mungu akawa macho. Brother, tatizo lako ni kwamba unaomba na una wasiwasi, una mashaka, una hofu, na unaomba unajua rakata masakata. Hivi Mungu asiponijibu itakuwaje? Korubusikitikala papa sento loposhikata. Halo, kuna mtu amekupigia simu pale? Yako tingala payandele bobobo sikarababa. Dada, nitafutie 500,000 hapa nitarudisha nikimaliza. Purupuku zikiriba. Haupati kwa njia hii, haupati kwa njia hiyo. Tulia. Mungu hata kupigania kama hautakuwa na amani. So sababu ya Mungu kukupa amani ni utulivu ambao utamuattract ili aingilie kati. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 14. Nakupa neno la Mungu hili. Kutoka 14, 13 hadi 14. Peace is for the intervention of God. Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Ukienda kwa tafsiri ya Kiingereza anasema fear not, be still. Simameni tu, kwa njia nyingine tulieni. Calm down. Kuweni na utulivu. Kwa nini? Mtauona wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Wokovu upo, lakini katikati ya wokovu wa Bwana kuna utulivu unahitajika. Maanake lipa gharama ya utulivu and then Mungu atakupa wokovu. Halo, ndio sababu nikwambia amani ni agano. Wewe lipa gharama ya utulivu. Just pay the price of calm and God will intervene. Uko wapi? Mbona una wasiwasi? Umeombea hili swala, umefunga kwa ajili ya hili swala na bado una wasiwasi nalo, inamaanisha hujakutana na Mungu. Rudi tena mpaka upate amani, ndio Mungu aingilie kati. Amani ya Bwana inahitajika ili Mungu akaweze kuingilia kati. Naona akiingilia kati katika jina la Yesu. Na hii ndio unaiona katika Mambo ya Nyakati sura 20 na mstari wa 17. Anasema hamtahitaji kupigana katika hivi vita. Be still, kwa tafsiri ya Kiingereza. Tulieni, chukueni nafasi yenu. Hamtahitaji kupigana katika hivi vita. Tulieni, kuweni na amani, tengenezeni njia zenu tu na mtaona Bwana akiingilia kati. Dada, umejaribu vya kutosha, tulia na Mungu sasa. Fika mahali ambapo utapata utulivu. Namba 2, kwa nini nahitaji amani, pastor? Na dakika kama 5 hivi 6 nitakuwa nimesonga mahali. Unahitaji amani ili ukaweze kupiga hatua, so that you can progress. Huwezi ukapiga hatua katika maisha saa kama hauna amani. Kupiga hatua ili ufike mahali Mungu anataka ufike, maintain peace. Nishawahi waambia hapa na nasema tena kwa unyenyekevu wote. Do you know, nikigundua ya kwamba hatuelewani na mke wangu, ikianza asubuhi naweza nikaivumilia, ikifika mpaka jioni hatuelewani, siwezi nikaondoka nikaendelea na kazi mpaka tuelewane. Lazima. Kwa sababu gani? Najua sitapiga hatua, sitaenda, siwezi kabisa. Siwezi nikaenda kwa nyumba nipate watoto wamenuna, mama amenuna. Ni hivi, kama kuna chakula hakitalika mpaka tutatue hili. Kwa sababu gani? Nimejifunza bila amani hatuwezi tukafika tunakokwenda. So hii hali ya wasiwasi ndani yako, and then hali hiyo hiyo ambayo ipo katika familia yako imekudumaisha. You are stagnated. Utajipata unazunguka tu round the circle. Na nakwambia utatafuta suluhu, utatafuta jibu. Nisikilizeni watu wa Mungu, amani ya Mungu ni maamuzi yako, it's your choice. Sio kwamba ni zawadi tu, hapana, ni maamuzi yako. Ili uwepo wa Mungu uwe na wewe ama ni uwepo wa Ibilisi, umeamuaje?
So lipa gharama ya amani. Unaingiaje kwa nyumba watu wote wamenuna, hamsemezani, mmelala, mmeamka, hamuongeleshani, wewe mwenyewe hauko sawa? Nisikilize, hapo ndio ulisuffocate maendeleo yako. Nitakupa andiko hapa litakusaidia kuona ninachokisema hapa. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22 hadi 24. Saidia studio. Luka sura ya 8. Peace for progress. Luka sura ya 8. Na utaangalia uone katika mstari wa 22 hadi 24. Amani ya Bwana ndio unahitaji ili upige hatua. Kuna watu ambao husongi, unajua, husongi kabisa. Imani yako isongi, kiroho usongi, kimaisha usongi, ni kwa sababu ya vurugu. Hii itakufanya utaanza kushuku vyeti vyako, utaanza kushuku maamuzi yako, utaanza kushuku juhudi zako. Kwa sababu gani? Hauna amani. Angalia ile andiko likusaidie picha. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatwega matanga, twende. Amewaambia twende ng'ambo ile. Kuna kitu ambacho Mungu amekwambia kuhusu kazi zako. Kuna ndoto ulionayo katika ndoa. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka. Kuna kitu ambacho Mungu amekwambia kuhusu huduma yako. Sasa hiki ndio alichoambia Bwana, twendeni ng'ambo ile. Lakini angalia hapo. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa. Amewaambia twende, yeye mwenyewe yumo, and then ghafla imetoka vurugu. Matokeo, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari, hawasongi. Immediately hii hali iliingia, chombo hakiendi mahali ambapo alisema twende. Wanajikuta wanazunguka, angalia uone, wanatumia nguvu nyingi kupiga makasia nyingi, lakini hawaendi. Na ndicho kinachofanyika kwa mtu hapa. Unatumia nguvu nyingi sana, hauendi. Kwa sababu gani? Kuna dhoruba ambayo umeshindwa kuitatua. Na angalia kilichofanyika hapa. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia, amka. Akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Na mstari unaofuata ukiendelea kusoma, ilipokuwa shwari tu, Biblia inasema wakavuka wakaenda ng'ambo ile. Walikuwa wasongi, hawaendi kabisa. Kwa sababu gani? Kuna dhoruba, kuna hali ambayo sio nzuri. Tatua hali iliyo katika ofisi yako. Kuna chokochoko nyingi mno. Huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema. Waweke pamoja ili chombo kisonge. Waweke pamoja. Njoo. Ulisemaje? Ulisema huyu ni mchawi, si ndio? Kaa hapo. Nani mchawi huyo? Njoo hapo, kaa hapo. Nani alikwambia? Ni fulani aliniambia. Mlete, njoo hapo. Sasa semeni. Nani mchawi? Karogaje na wewe ulijuaje? Very simple. Hauhitaji chochote. Niliota. Uliota? Si ulisema ni huyu? Ni hapana, sasa sikuwa nakuambia huyu, nilikuwa nasema dada yake. Dada yake nenda umlete. Mpe nauli amlete. Unajua kitakachotokea ukishatatua chombo kitaenda. Lakini wewe nao umekalia huu mzozo. Bora nipate hela. Hautasonga. Hawa watu wamekamata mafanikio yako. Waweke pamoja. Hata kwa watoto. Mtoto amekuja, huyu kaiba, aliiba kipande cha nyama akakimbia akaenda huko. Okay. Anasema sio mimi, ni huyu alichukua mguu wa kuku akala, akasema nisiseme. No problem. Hapana, sio mimi, ni huyu. Walete wote. Ulisema huyu alichukua mguu wa kuku, si ndivyo? Unasemaje? Baba, sikuchukua, hata sikuona mguu. Huyu ndiye aliyechukua nyama akasema atakula kidogo, nisiseme. Na simulisema huyo msimguze. Vibao viwili kidogo, msirudie tena. Familia inakwenda, lakini wewe umekaa. Sasa umeanza kumuita wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Msiwe mnasonga karibu na wewe, mtoto ni jambazi. Wewe mwenyewe mzazi unajua. Nini hicho? Familia itaenda. Lazima akemee, akishakemea anasonga mbele. Leo hii unapiga hatua katika jina la Yesu. Seme cha mwisho na tufunge. Tuachie hapa kwa leo. Amani ya Bwana ndio inayokupa mafanikio. Peace gives you success. Kaka, Hauwezi ukafanikiwa kama hautashughulikia utulivu wa moyo, utulivu wa akili na utulivu wa mazingira. Hautafanikiwa. Kama unataka mafanikio, be at peace. Ndani, watu, mazingira. Hakikisha unatoka kwa nyumba iliyo na uhakika. Hakikisha unafanya kazi kwa eneo lenye uhakika. Hakikisha ndani yako una amani. Hii ndio siri ya mafanikio. That's how you succeed. Igundua amani ya Mungu ndio inayokupa mafanikio. That's why Mungu alisema nyumba iliyogawanyika haiwezi kasimama. Sasa wewe una entertain. Look, kama uko hapa na Mungu amekubariki na amekupa kanafasi kakuwa unaweza ajiri, zuia sana jaribio la kuweka watu waseme kwa ajili ya wengine. Zuia kwamba wewe ukiona kitu tuna huyu niambie, zuia hicho kitu, hakitakupa mafanikio. Kuwa free. Sina spy hapa, sina spy at all, hakuna hicho, sikubali kwa sababu sina uhakika chenye hao watu wananiambia. Hata kuambia usiwe mtu ambao unashughulikia vitu vya kuambiwa tu na umeruka navyo. Angalia maandiko haya yatakusaidia uone ninachosema hapa. Amani ya Mungu inakupa mafanikio. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 17. Nenda utengeneze mambo katika kampuni yako. Umeweka shemeji, umeweka bwana mdogo pale, umeweka kaka wa kaka, hao ndio watu wako. And then wanakupiganisha na wafanyakazi wa kawaida, wanakupiganisha nao kila saa, wamekuletea taarifa kila saa, wamekuletea taarifa, huyu dada sio mzuri, huyu dada, na unayafanyia kazi. Nini kinachokuzuia kukalisha hao watu chini na uambie ni hivi, mahusiano yangu na nyinyi hapa ni kazi, vitu vingine hivi hapana. Bishop Edeba alinifundisha miaka ya nyuma sana, na aliniambia hivi, never hire a staff you cannot fire. Usiwahi ajiri staff ambayo huwezi ukamfukuza kazi. Ndio sababu huwezi pata mjomba hapa, kwa sababu mjomba tutapelekana tena nyumbani, sijui nini na nini. Maana yake ni nini? Ukikosea, na makosa yaliyopo ni haya, usilete mambo ya vitina hapa. Angalia ndio hili hapa. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Sijui kama unaliona hii. Sahau mafanikio kama hautaki amani. So usilaumu mtu ya kwamba wao wameiba nyota yako. Nyota yako ndio hii hapa. Wewe unapenda sana ibada hizi, ni ibada ya kurudisha nyota. Natamani nione wanavyorudisha. Wanachezea akili zako vibaya mno. Nyota yako ndio hii. Rudisha amani, nyota imerudi. Hey, anakuwekea mafuta ya kurudisha nyota. Muulize aina gani? Hata tuliposoma sayansi nyota zipo aina bwana. Wanarudisha nyota gani? Zipo nyota zingine huku jua hazifai. Ushawaiona zinadondoka zenyewe tu, ndio wamekurudishia wewe. Mbona nishawaiona kuna nyota, pastor ulishawaiona eh? Kuna nyota inatoka mbio inaenda kudondoka mahala. Hiyo ndio walikurudishia. Nyota iliyo ya ukweli haidondokangi. Imeka, ushawaiona jua limeanguka? Hiyo ndio nyota ya ukweli. Na Yesu ni jua la haki. Sio hizi nyota nyota zinazoibiwa na kurudishwa. Sasa wewe ibada za nyota. Pastor, maybe tujaribu Jumapili ya kurudisha nyota tuone. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Yaani swala la kufanikiwa halipo tena na mimi kwa sababu amani yangu haipo. So cha kurudisha hapa sio nyota. Cha kurudisha hapa ni amani. Tengeneza mambo yako. Tengeneza maisha yako. Simple. Tengeneza huduma yako, tengeneza biashara yako, tengeneza familia yako. And then utaanza kuona vitu vimeanza kusonga. Things are moving. Utaanza kuona kila mwaka unaokuja kwako ni plus. Kuna kitu cha kuonyesha. Kuna watu wako hapa, maendeleo uliyofanya mwaka wa 2000 hujawahi fanya lingine tena. Hata kununua tairi ya gari hujawahi. Tangu mwaka wa 2000 hujawahi. Kikuuliza, unajua pastor, mahali tunakaa nimechezewa. Hujachezewa, umejichezea. Na hapa ndio ulijichezea. Umeweka amani yangu mbali, umeichukua. Mafanikio nimesahau. Hautasahau mafanikio katika jina la Yesu. Sema hutasahau mafanikio katika jina la Yesu. Mwisho ni Ezekiel 34 mstari wa 25 hadi 26.
Amani inakupa mafanikio, inasababisha mvua ya baraka, showers of blessings. Yaani haubarikiwi tu, unabarikiwa ovyo ovyo. Yaani Mungu anakurudishia tu baraka. Anasema, and I will give you showers of blessing. Nitakulowesha na vitu. Unaishi maisha ya kutamani vitu kwa sababu ya kukosa amani. Mke mzuri ambao ulikuwa unamchumbia kila usiku unapatikana kwa njia ya mazingira hatari, leo hii uongei naye. Angalia uone maisha yako sasa. Watoto ambao uliomba, Baba nipe watoto, nifungulie mlango, Mungu nifungulie, Baba, leo hii uongei nao, wamekuwa mbwa. Think about it. Wewe ambaye ulikuwa huna kitu, leo hii Mungu amekufanikisha, at least una wafanyakazi wawili, matusi tupu. Na Mungu amekujalia, amekupa wafanyakazi wawili tu, mmoja ni dereva, mwingine ni mlinzi. Sio kwamba una accountant hata. Mlinzi na dereva. Maneno unayoporomosha. Kama isingekuwa mimi mngekuwa mnakula nyinyi. Ona vile mnavyoniangalia na magalori ya macho. Jamani. Sasa wewe ni wa kuinuliwa kweli wewe? Ona vile mnavyokula, mna meza meza tu. Mna meza meza tu. Hey, itakuja kufika mahali hii kazi mtaipoteza, hamtameza tena. Mngekuwa mmekufa nyinyi. Huku kule Ukerewe mlikuwa mnakula nyinyi. Hello, hello. Haiendi hivyo, haiendi hivyo. Wape hao watu amani, sema amen. Wacha wapate mshahara wao kwa raha. Wacha wajihisi kuwa karibu na wewe. The way unabeba mke wako saa, hauwezi ukawa na mafanikio. The way unabeba mme wako, haijalishi ana masomo kama wewe. The way unambeba huyu kijana wa watu, huwezi ukapata mafanikio. Mpe amani. Acha ajisikie ya kwamba nilifanya maamuzi mazuri kwa huyu dada. Kuna watu ambao tukisema tufanye ibada hapa hapa uwanjani, afu waseme leteni mizigo yenu kwa Mungu, mtaona mizigo ambayo wataleta hapa. Kuna wababa humu ndani watabeba wake zao, sema afadhali uende, mzigo nimeutwaa, leteni mizigo zenu mbele ya Bwana niwe na. Kuna wamama wako hapa fast asubuhi na mapema kabla foleni haijajaa, walishabeba wazee wao. Angalau, angalau, angalau. Watu wa Mungu, hii yote ni nini? Tafuta amani. Itakusaidia na utasonga mbele. Hiki ndio kitu ambacho ndio koki ambayo imekatika kwa mafanikio yako.